Asante mwanafamilia wa Manara TV ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizi upload. Na siku ya leo niko hapa kusogezea mambo 10 mazito ambayo yanaweza kukiangamiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka 2024 mwaka 2025. Na jambo la kwanza kabisa ni kupoteza ushawishi kwa umma. Yaani chama hicho kimekosa mvuto kutokana na kukimbiwa na wanasiasa wenye uwezo wa kushawishi, wanasheria mahiri na wanataaluma wakubwa. Wakati zamani walijenga hoja na ajenda zenye nguvu, sasa wamesalia bila nguvu ya ushawishi kwa umma. Na hata siku za hivi karibuni tulishuhudia miongoni mwa waandamizi wa chama hicho Mchungaji Peter Msigwa ambaye alihamia Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili ni pamoja na migogoro ya viongozi wa juu, yaani mgawanyiko wa chuki baina ya viongozi wakuu wa chama hicho, yaani Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu kwa ajili ya nafasi ya urais ni ishara ya ukosefu wa umoja. Yaani migogoro ambayo imekuwa ikizuka ndani ya chama hicho inaonyesha utendaji wa kuashiria kukosekana kwa mshikamano baina ya viongozi na wanachama wa chama hicho. Na jambo la tatu ni chaguzi za ndani zenye matabaka, yaani chama hicho kimekuwa na mfumo wa usajili, yaani Chadema Digital, ambao umeweka kipaumbele kwa wenye nacho, hivyo kupunguza uaminifu wa chama kwa maskini na kugawa wanachama kulingana na uwezo wao wa kifedha. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni pamoja na rushwa iliyotawala ndani ya chama hicho, ambapo viongozi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakihusishwa na swala zima la rushwa kutokana na wafanyabiashara wakubwa hadi kuwepo kwa rushwa ya ngono, nafasi ya viti maalum. Hali hii imesababisha viongozi kukosa uwajibikaji na kujinasi na kujitangaza kwa taswira ya chama kuonekana kuwa mbovu zaidi. Lakini jambo la tano ni kukatika kwa muundo wa chama hicho, yaani ushirikiano baina ya ngazi mbalimbali za Chadema zimepotea kwa hivi sasa, mfano kanda, mikoa, wilaya na majimbo, na hata kimoja havina muunganiko, kwa maana ya kwamba mabaraza ya chama kama vile Bawacha, Bavicha na Bazecha hayajapangilika kwa mpangilio mzuri ambao unaweza kutengeneza muungano wa viongozi. Na jambo la sita ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha, yani rasilimali. Chadema inakabiliwa na matumizi mabaya ya fedha ambapo viongozi wakuu wamekuwa wakijinufaisha kwa gharama ya wanachama wa ngazi za chini, yani magari ya chama yameachwa bila matengenezo na mali za chama zimekuwa zikiharibika bila kuwepo kwa viongozi ambao wamekuwa wakiwajibika juu ya utengenezaji wa magari hayo. Lakini jambo la saba ni pamoja na kuingia chaguzi za serikali bila kukamilisha uchaguzi wa ndani. Yaani chama hicho kimejiingiza katika uchaguzi wa serikali za mitaa bila kukamilisha uchaguzi wa ndani, hali ambayo imeleta mpasuko wa uongozi katika chama hicho. Lakini pia jambo la nane ni kukosekana kwa uaminifu na morali ya wanachama. Yaani kwa hivi sasa uaminifu wa viongozi kwa Chadema umeondoa morali ya wanachama wa ngazi ya chini kufanya kwa kujitolea. Yaani wanachama wanashuhudia viongozi wakionyeshana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na maisha ya kifahari wakati wao wanahangaika. Lakini jambo la 10 ambalo pengine linaweza kukiangamiza chama hicho ni pamoja na maandamano yasiyo na ajenda ya umma. Yaani maandamano ya Chadema yanayoitwa ya kudai haki hayana tija wala maslahi kwa wananchi. Ni njama za viongozi wao kuvutia misaada kutoka kwa wafadhili na mabalozi wa nje, huku wakipuuza masuala halisi ya maendeleo ya nchi. Lakini jambo la mwisho ambalo ni jambo la 10 ni pamoja na ukosefu wa mabadiliko ya uongozi. Yaani mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na Tundu Lissu wameweka urais na wenyekiti kama nafasi zao za kudumu, wakizorotesha uapisho wa mawazo, na kinachodaiwa kukosekana kwa demokrasia kinapaswa kuwa ndani ya mfumo wa mzunguko wa viongozi ili kuleta mabadiliko mapya. Kwa muhtasari huo, Chadema inaelekea katika mporomoko pengine mkubwa ambao unaweza ukasababisha kuanguka kwa chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia nini maoni yako kuhusiana na pengine mambo haya 10 ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine imeonekana kukiangamiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?